Sasa mi chenye nilibaitia ni kimoja. Samahani sana kuwa mmekuwa makazi zenu nikawatoa kule nikawaleta. Sasa kinachoendelea mwa hii nyumba ni nini? Haswa wewe Ashanti. Mbona mchumba wako katoka na sirika? Kasirika jamani, milango alitanibomolea mlango wa portai.
Sijui baba, mimi sijui. Labda ni kazi zake zinamzingua kila siku. Yeye siko busy kuna kazi. Kakuta kuna dile imeenda vibaya, atajua mwenyewe.
Ba Ashanti, unajua hawa ni watoto, ni wapendana, wanajua magomvi hayakosaki kwa watu wenye wamependana.
Sawa. Sasa hayo magomvi wewe unayajua, lakini mbona naona tu ni pi pi pi.
Siingilii sana sababu ni mambo ya watoto, lakini najua tu kama watu wakipendana pakosagi haya na yale watarekebisha.
Ashanti. Kuna tatizo lakini mbona hamsemi?
Mimi sina tatizo naye, just yuko busy na kazi zake, aendelee na kazi zake, labda wamemzingua, mimi sijui, na kwa kweli sitaki kujua. So sihusiki kama ametoka.
Hautaki kujua?
Sababu mimi sihusiki, anajua mwenyewe.
Lazima uhusiki.
Hapa.
Ule ni mchumba wako, ule ni mkwe wetu.
Tatizo wanachokugombania sana mzee, kama jinsi nilivyokuambia, ni kule ambapo Ashrafu hampi muda mwenzake. Sasa mwenzake ni kama ameshachukia. Sasa ni kwenda nao polepole waelewane. Kubwa zaidi tu watajua sio watazungumza waelewane. Lakini tatizo hapa Ashrafu wakati yeye alimfanyia mwenzake mabaya hakuyahisi hivi, sasa mwenzake na yeye kachukia. Na hicho kinaeleweka. Kuna wakati mwenzako anakuwa amechukia, mwingine leo, kesho ni huyu hivyo.
Aha. Hapo wanaanza mchezo mbaya. Wanaanza mchezo sipendi kabisa. Asante. Lazima mzungumze na mwenzi. Unanielewa? Mupawe mazungumzo. Tena ya dhati.
That nimeshaenda kwake sana, nimeshamtafuta. Hayo mazungumzo unasema niendaga kuyampa. Akawa busy na simu zake, akawa busy na simu kazi nini, nikamwacha.
Ah.
Sina muda wa mazungumzo kwa kweli baba, utanisamehe.
Hey, huna muda. Muda unapasha uwe nao. Unasikia? Usilete mchezo kwa hili swala. Ili swala lazima ndoa iwepo. Unasikia?
Sasa baba Ashanti, lakini sana kwamba upe muda ni jambo la kawaida. Kwenye mapenzi mtoto akikasirika unamwachia muda wake, atakapokuwa sawa atarudi.
Washauri hawa watoto. Washauri, wewe mnaelewana sana kunizidi mimi. Wajue kwamba huyu mtoto wa mwenzangu Ashraf huyu mtoto wa mwenzangu lazima apate binti yake hapa mwetu, na ndo huyu Ashanti, hakuna mwingine.
Tunalijua hilo, lakini ameomba muda, mpe muda.
Kwa kweli kuhusu masuala ya ndoa naomba muda kabisa. Ndoa si kitu cha kuharakia, yani naomba muda.
Naomba muda.
Nitawapa majibu lakini naomba muda.
Muda sawa, lakini usiwe mrefu.
Sawa, lakini
Mambo yawe shwari shwari hapa mwa hizi siku hizi. Nimewapa mwezi mimi.
nahitaji kujifikiria kuhusu Ashraf kwa sasa sababu sio kama
Nisiwe muongo mimi, wasinione vibaya. Hii familia naithamini sana hii.
Sawa mzee, wewe unaangalia familia, unaangalia mwanao kwanza. Furaha ya mwanao ndio uangalie. Wewe unaangalia familia. Wale ni wenyewe na sisi ni sisi, pamoja na kwa tuna undugu na urafiki baina yetu. Lakini sasa angalia kwanza hisia za mwanao.
Pointi, undugu baina yetu tunapaswa tukomalishe undugu kwa hii ndoa hii.
Ya Rabbi, sijui kwa kweli. Ongea.
Usiwasemee.
Sikuwasemee, ila nakupa tu muono uone kama hisia za mwanao ni muhimu kuliko hata huo undugu.
Mimi sipendi wageuze mambo. Wafatishe mambo kama vile tuliyoyapangilia. Tena ndo wakaanzisha mapenzi kivyao. Sasa sisi tukasapoti. Sasa kuna ubaya gani kusapoti mapenzi yao? Warekebishe, wapate muda wazungumze.
Na vile vile usahau ndoa inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wanaweza wakapanga, Mwenyezi Mungu akapangua, hicho kinawezekana, na kama hivyo Mwenyezi Mungu anaweza akakubali ikawe.
Ukisema Mwenyezi Mungu sawa, lakini wenyewe wasivunje ahadi. Sawa?
Anasikia, Asante amekusikia, mpe muda wake akafikirie.
Nisije nikapandisha pressure hapa.
Nenda zako chumbani kwako kaji.
Asante, nashukuru.
Sasa Asante, lakini wewe unaona kama anataka kuwa makubwa haya. Baba yako unamjua? Baba yako unamjua. Unataka kunitia mimi kwenye stress kubwa sana.
Matatizo yako unayajua, mimi hata sijui Ashrafu hivi, sijui kweli ambapo alipo. Yani matatizo tuko nayo unayajua, jinsi mambo yanaendeka unayajua. So nahitaji kujifikiria kwa
Sawa, lakini huyu baba yako unavyomjua, bana, hapo kweli tukaze mkazo, lakini sijui kama tutamweza baba Ashanti kweli kwa hilo jambo. Hey, sijui kwa kweli, Mungu mwenyewe.
Arshad.
Maneno.
Ngoja. Niko naota. Ndio ukweli wenyewe.
Hata maneno yako yanifanya nisikie jasho kabisa. Kote wanifanya nijisikie vizito. Sijui nikueleze vipi hisia zangu, nikwambie vipi? Nikupigie ngoma ama nikuchukue sio nikutolee mwazana ili unisikie vizuri. Ah. Huyo ndio kweli. Nampenda na moyo wangu wote. Nikilala yeye ndio ambaye ninayemuota. Imefikia mpaka hata nikinywa maji kwenye glasi naiona ile sura yake.
Hivi wewe ndio mwanzo ulikuwa unaniambia kwamba una shida unyoshi maisha yako, utafute maisha yako. Haujisikii vizuri kwa mimi kila siku natoa pesa ya ration. Hivi ni wewe? Hivi unasahau kila kitu ambacho ulikuwa unaniambia hapa, unanilia kila siku siku na mchana, brother brother brother, nitafutie kazi. Hivi una change, kila kitu una change. Kauli yako inabadilika. Unaona kwenye glass, unafanya hivi, unasikia hivi, unasikia. Yes, yani hivi ndio wewe sasa kwa sasa hivi wewe Arshad ambaye mimi nimehakikisha kwamba unapata kazi yako nzuri, ambapo unapata mshahara mzuri. Sasa kwa sasa unakwenda kubadilisha kila kitu, unakwenda kuharibu kila kitu. That's because of love, mapenzi. Sikiliza. Sikiliza. Mapenzi bila pesa. Mapenzi bila pesa. Upuuzi mtupu. Upuuzi mtupu.
Inategemeana. Brother, una kila sababu ya kuongea unayoongea. Nakuelewa 100%. Lakini brother, kumbuka kwamba hivi mapenzi ni mapenzi na kazi ni kazi, na kazi bado sijaribu kitu hata hichi, hata kimoja. Na wangapi tukianzia kwa nabii wetu, na aliyekuwa mke wake alikuwa ni bilionea. Alimoa hana kitu na wakaishi wakadumu. Turudi huko Mugisha alitoka, unajua story ya Mugisha alitoka Burundi mpaka South Africa hana kitu.
Sikiliza tu.
Unamjua mke wake nani? Fizo yule pale na wake nani?
Hapo hapo, sikiliza.
So ukisema hivyo it's like unakosea.
Sikiliza. Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Hapo nitegemea utanipatia support as you do kwa kila siku.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi kuhusu masuala ya maisha yako nitakusapoti kwa hali zote. Lakini kwa vitu ambavyo vitakuja kukuzuia maisha yako, vitakuja kuharibia maisha yako. Sawa? Siwezi, I can't do that. Siwezi kukusapoti kwa lolote lile. Huwezi kuelewa wewe, huwezi kuelewa kwa sababu si unaona mapenzi unampenda. Sijui unamhisia, sijui nini nini. Lakini unaleta mifano ambayo haifanani. Huwezi kufanisha mbingu na ardhi. Wewe unasema si mtu wetu. Hivi ukishasoma sira ya Bi Khadija? Ukishasoma siku moja kwa kusoma sira ya Bi Khadija vizuri? Bado. Rudi madrasa.
Kiasi.
Rudi madrasa ukasome vizuri. Aliyokusomesha akakudanganya.
Unamaanisha kitu gani? Unamaanisha kitu gani?
Sio kila mwanamke Bi Khadija wewe. Hasa wanawake wa sasa. Na bahati ya Mugisha si ya kwako.
Ila mimi just nimetoa mifano kuonyesha kama
Unaona vizuri? Alafu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hivyo ni vitu ambavyo vinapatikana katika sehemu chache sana za duniani. Unapokwenda katika familia ya kitajiri, alafu wewe huna kitu, bado ungali underground katika maisha. Elewa kwamba utadhalilika, utaibika.
brother, hizo kashfa sasa na kuheshimu na kupenda, lakini hizo kashfa, hayo masimango sasa.
Na isitoshe, sikiliza. Nisikilize. Usitamani kupitia njia ya wenzako wakati haujui mizigo gani ulipitia. Unaona vizuri? Inawezekana mtihani ambao ulipitia wewe, ikikutokea wewe huwezi ukastahimili. Tazama maisha yako, Arshad, tazama maisha yako, tazama your future. Unataka kujiweka katika matatizo makubwa sana. Walikuwa wanakuheshimu, hata mimi nilikuwa naheshimu angalau. Lakini I swear to God, kwa pili jina la Mwenyezi Mungu, unakwenda kudhalilika.
Brother,
Na mawili nakwambia, aidha unakosa kazi yako, aidha maisha yako unataka kuweka katika hatari. Mbaya zaidi wewe unaniambia kwamba ana mchumba wake tayari. Baba kesho ananiambia kwamba huyu soon anaolewa. Unajua mchumba wa mtu jinsi anavyouma. Umeshawahi kuchumbia. Kila kitu shaweka sawa, alafu kasikia mwanaharamu fulani anakuja kuwa mchumba wako. Isha kutokea hiyo.
Brother, ndio mara kwanza toka mimi na wewe tuliishi pamoja, tulijuana, tulichangia damu, unashindwa kunielewa hadi hisia zangu. But let me tell you this. Sawa? Fanya ufanyalo, panga upangalo, nisaidie kwa sababu hiki ndio support ya maisha yangu. Without her I can die anytime. Yes. Because future yangu naiona kwa macho yake.
Wewe unakwenda kufa.
Hafai.
Kwisha.
Sawa.
Unaharibu maisha yako, unaharibu kazi yako, unaharibu kila kitu. Nimekwambia hivi, yatakayokukuta huko mbele usinitafute. Ndio nakwambia, yatakayokukuta usinitafute. Mimi nataka upate maisha ya kwanza, upate pesa, sawa sawa. Alafu mengine yatafuata baadaye. Lakini unachanga mada, alafu unachanga mada sehemu mbaya, wrong time, wrong place, wrong person. Wrong time. Kila kitu wrong, wrong, wrong. Unampenda mwanamke ambaye ana mchumba wake wewe. Hii ni balaa kubwa wewe ulioni. Hebu fungua macho. Hebu come on, come on, come on. I said come on. Fungua macho uone unapokwenda wewe.
Mtu sio riski yake.
No!
Sababu hana raha, hana furaha, mwanamke anateseka.
Hizi wewe unajua kama si riziki yake wewe. Gani? Upuuzi mtupu. Upuuzi tu. Huyu moyo na kweli unakwenda kuweka katika hatari kubwa sana wewe. Aidha unarudi tena, unakosa maisha yako, aidha unakosa kazi. You have nothing. Futi! Zero. Upuuzi mtupu.
Siku zote wanasema ukidharau hisia zako unakuwa umeenda hovyo. Yote ambayo unaongea napita hapa, nachomekea hapa. Hisia zangu ni zile zile na uamuzi wangu ni ule ule. Brother!
Ashanti, mi nimekuita hapa kwa kutaka kwanza kukuomba radhi kwa yote ambayo yaliyotokea, kwa ubizi ambao nimekuonesha hapo awali. Naomba samahani sana kwa mambo ambayo nimekufanyia Ashanti. Kweli nimekuwa busy sana na wewe, yaani nilikuwa sikupatii muda kama mchumba wangu, yaani nimejifanya niko busy na makazi na mashughuli, lakini nimegundua kwamba ni makosa ambayo nilikuwa nafanya. Na madhumuni ya kukuita hapa ni kwa sababu ya kukutaka radhi kwa yote ambayo nilifanya hapo awali. Naomba samahani sana, unisamehe sana. Nahitaji unipatie nafasi nyingine ya pili, na ninakuahidi ya kuwa nafasi ya pili sintoichezea kamwe. Sawa. Na kitu cha pili ambacho nilikuitia hapa haswa, nahitaji tupange kwanza nyakati za ndoa ambazo tutafunga, kipindi ambacho tutafunga ndoa mimi na wewe, tupangilie mikakati yote. Sawa Ashanti? Maana mapenzi yetu mimi na wewe ni ya kuanzia awali, hasa na wazazi wetu wote wanafahamu hicho kitu. Na sio ni wazazi wetu pia ni warafiki, wafrendi wa karibu sana. Sawa. So naomba tutimize ndoto zetu ambazo tumekuwa nazo hapo awali, ili tukamilishe yale ambayo tumekuwa nayo tunayafikiri katika akili yetu na kumwomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Sawa Ashanti. Sawa Ashanti. Mbona unawaza sana?
Kwa kweli, kwanza asante na kushukuru kwa kuchukua muda wako kwa kutaka kunitaka radhi kunileta hapa.
Ndio.
Kwa kweli kimeni surprise, ni kitu ambacho sikutegemea kabisa, wala hakikuwa kwenye fikra zangu. Hakiwa kwenye fikra zangu, sababu ndo maisha ambayo nimekuwa nimeshazoea.
Hauna muda na mimi, uko busy na kazi zako. Kwa kweli ni vitu nimekuwa nimeshavichukulia hivyo, najua kama nafasi yangu ni ndogo sana, so I'm surprised, lakini sote ni Waislamu na ni lazima mtu akikutaka radhi unamsamehe. Na nimekusamehe kwa kweli, nimekusamehe. Sina kinyongo na wewe, sina roho mbaya na wewe. Yes, ambavyo ulifanya viliniuma, nikikupigia haupokei, nikikuandikia haujibu, nikija kukutembelea unasimama unaenda. Kwa kweli umeniumiza sana, maana nikikumbuka gisi ulivyokuwa busy, nikipiga simu haupokei, nikija kukutembelea unasimama unaenda.
Ashanti, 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 hapana, hayo yote usiyarudilie mambo ambayo nishaomba samahani Ashanti. Sawa, na ninakuahidi, nishakuahidi hicho kitu mimi sitokirudia.
No, it's okay. It's okay kwa sasa ahadi yako, okay, ona.
Sawa.
Nimekusamehe, okay? Nimekusamehe, lakini kwa sasa masuala ya ndoa, please naomba unipe muda.
Eh?
Nipe muda nijifikirie, sababu moyo wangu just nimeumia sana na naomba unipe muda sababu ndoa sio kitu kidogo.
Ashanti, nikupe muda.
Ni kitu kikubwa ambayo
Kwani Ashanti, si ni mambo ambayo tulikuwa tushapanga hapo awali? Eh? Kwa nini sasa eti ni mpaka ufikirie Ashanti? Hapana, usifanye hivyo.
ya kwa kweli najua ni vitu ambavyo tumepangilia long time, na ndio maana nimejitahidi kadiri na uwezo wangu kutimiza hiyo ahadi, kuwa there, lakini umeharibu.
Ashanti. Ashanti.
Umeharibu tena, umeharibu sana.
Ashanti, hapana.
So nipe muda.
Please, please Ashanti. Sawa.
Sijakata, lakini naomba muda sababu umeharibu tena, umeharibu sana sana kabisa. So kwa sasa moyo wangu hauko tayari kuchukua maamuzi hivyo hivyo. Hapana.
Ashanti.
Nahitaji kujifikiria ili nichukue maamuzi ambaye yataridhisha Mola wangu, nisije kuingia katika ndoa ambaye sikuwa na uhakika nao, nifanye mambo ya maajabu. Hapana. Just give me time, please.
Hivi kweli wewe ni ule Ashanti wangu ambaye tumekuwa naye? Hivi kweli ni wewe ni ule Ashanti wangu ambaye tumepanga naye mengi zaidi? Hivi wewe ni ule Ashanti wangu ambaye ulikuwa unanipenda? Yaani haulali bila kunipigia simu, anytime unanipigia unanitext. Hivi ni wewe kweli Ashanti? Ashanti. Ah, au mimi naota? Eh, yaani sielewi, utasikia, yaani utafikiri nipo ndotoni. Ah.
Ashraf, mimi ni ule ule.
Hapana.
Sijabadilika kitu hata kimoja, bali wewe ndio umenibadilisha.
Hapana, hapana.
Ni ule ule Ashanti ambaye nimekuwa nakupigia unakata simu. Ni ule ule Ashanti ambaye nimekuwa nakuja kwako unatoka unaenda.
Mama, hayo nishaomba samahani.
Ni mimi ule ule.
Hayo nishaomba samahani mama.
Uliomba samani, lakini mimi nakuonesha ni mimi ule ule.
Ah.
Lakini penzi langu umeliweka doa ni chafu sana. Yaani umenichafua roho kiasi kikubwa. Mimi ni ule ule. Hakuna cha kimebadilika, bali ni vitendo vyako, visa vyako, ubize wako.
Yaani Ashanti, mimi mpaka sasa sijaamini kweli kama wewe ni ule Ashanti wangu wa awali. Yaani bado, yani kama nafikiri nipo ndotoni ndotoni vile sielewi. Ah. Ah, ya, ya.
I'm sorry, lakini majibu yangu ndo haya, alafu
Ah.
sina la ziada. Naomba unipe muda please. Just nahitaji kuwa peke yangu muda kiasi, nifikirie vya kufikiria. Masuala ya ndoa please. Kama hauna lingine basi naomba niende nyumbani.
Ah, Ashanti, malizia kwanza soda. Please, malizia kwanza soda.
Kwa kweli nimekuja hapa kwa heshima yako.
Ashanti, please nakuomba.
Sitaki soda, sitaki chochote.
Mimi Ashrafu nakuomba, malizia kwanza soda please, nakuomba, sawa? Please, kunywa kwanza soda kidogo. Please nakuomba, sawa? Please. Haya.
Sawa. Asante.
Ashanti. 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 Ah.
Hapo ambapo unakwenda kuelekea, utakwenda kuishia kunawa na kula, hautakula. Chakula kitakuishia kwa mtu wa mbele yako, huko hapa nyuma umeshanawa, mikono itakauka kwa maji tu.
Na wewe ukumbuke, iko siku utakuja kuumiza kama gisi unavyomuumiza Ashanti usipojirekebisha. Kama wewe kutokamana na mapenzi yako ya kumpenda Ashanti inasababisha wewe kumuumiza Ashanti, fahamu ya kwamba iko siku na yeye atakuja kukuumiza.